Mwenyezi Mungu anakuamrisheni uadilifu. Uislamu hauna usawa, una uadilifu. Wanawake wawili, mmoja ana watoto 10, mmoja ana mtoto mmoja. Usawa utampa huyo 10,000 ya matumizi na huyo 10,000 ya matumizi. Huo ni usawa. Lakini uadilifu, yule mwenye watoto wengi utamuongezea. Uadilifu umeamrishwa. Ndio maana watu walosilimu zamani, Mtume katika mgao akawa anawazidishia katika vita vya Hunaini, wengine wakalalamika, kumbe Mtume alikuwa akitumia uadilifu. Huyu Muislamu mpya kumjenga imani ni mzidishie zidishie. Huyu mzee wa mihanga ashazoea imani inamtosha, nimpe kidogo. Adala, uadilifu. Lakini wal ihsan, ihsan ni kitu gani? Ndio iloamrishwa kule kwenye aya. Kuna taa na kuna ihsan. Mzazi wako akikutuma kitu, akikuomba kitu, niko kijijini mwanangu, mambo yangu si mazuri, tunakuomba ututumie angalau hela ya mbolea. Taimu ile ile ukimtumia, hii ni taa, wewe ni mtiifu. Na usione hapa mjini watu wanateleza baba, wameshusha majumba makubwa, wana magari, wanatesa mjini, wana waka waka, wana meremeta. Kilichowafikisha hapo ni taa tu. Hakusema kitu chochote mzazi wake, hana kauli ya pili, anatekeleza. Ningekupa lakini mzee wangu kahitaji hichi, hapo hapo anampa. Kwa kitendo hicho watu hawa hufanikiwa sana. Lakini Mungu anataka tufanikiwe mara mbili zaidi. Yeye hakutaka taa kwa wazazi, akataka ihsan. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Hii ihsan, ihsan inazidi taa. Ihsan ni kufanya kitu ambacho mzazi wako hata hajaomba. Kwa wazazi msifanye taa mpaka akuombe. Kwa nini? Ndo kukosa shukrani kwenyewe. Lakini kumshukuru mzazi, sehemu ya kwanza ni kufanya ihsan. Na ukifanya bahthi, tafiti, watu wengi, acha hiyo taa, ihsani hatujafanya kabisa katika maisha yetu. Hujawahi kumsurprisisha mzazi wako kwa simu ya milioni hiyo, nimekutumia simu. Lakini mwanamke mara nyingine hata huna ndoa naye umemfanyia surprise. Yaani ukisikia leo na kusurprisisha, ni rafiki, ni mke, ni mtoto. Hebu tuambie, ukiwa ndani ya hutuba ya Ijumaa, lini ulimsurprisisha mzazi wako na jambo mpaka akashukwa na machozi? Mnajua gharama ya machozi. Wajua mzazi wako ukimsurprisisha mpaka akalia kwa furaha ile, tone moja la chozi la mzazi linashuka na matirioni ya rehma na baraka. Lazima ufanikiwe mjini hapa. Lakini watu wengi tumefungwa mikono kwa sababu kwanza hatuna radhi na wazazi. Yaani nisikudanganye ndugu yangu, kama unataka kufanya partner business, biashara, kama unataka kuoa, hakikisha usimuoe mtu ambaye ana laana ya mzazi wake. Usimuoe mtu ambaye ana lawama ya mzazi wake, huwezi kufanikiwa. Ndoa nyingi hazidumu, zina matatizo. So huyo binti uliomuoa ana lazi mbaya ya mzazi wake, hana radhi njema na mzazi wake.